Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutufikisha katika siku ya leo, siku ya Eid al-Fitri, siku ya furaha. Kisha nikushukuruni nyinyi nyote mliokuja hapa kwa madhumuni ya kunipa mkono wa Eid, lakini vile vile kuniombea dua. Na mimi nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa kazi kubwa mlioifanya au mnayoendelea kuifanya kwa nchi yetu, kutuweka jamii yetu katika mwenendo anaoridhia Mwenyezi Mungu. Lakini hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona kazi kubwa mlioifanya. Karibu nyote mlikuwa katika misikiti mbalimbali mnatoa darsa, lakini tumesikia mahubiri yenu ya kutaka amani na umoja katika nchi yetu, na hayo kwa kweli ndio makubwa. Nchi ikiwa na amani, ikiwa na umoja, mengine yatakuja. Kwa hivyo nikushukuruni kwa kazi kubwa mlioifanya na mnayoendelea kuifanya kwa nchi yetu, lakini kipekee nishukuru kwa kazi kubwa iliyofanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu ulikuwa wa utulivu sana, na watu wengi walifaidika kwa kupata elimu ya dini kupitia darsa mbalimbali zilizokuwa zinatolewa, na wengi tulijumuika katika mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tahfidhi, ya tajwidi. Na kwa kweli binafsi nilipata fursa ya kushiriki katika mambo haya, na kwa kweli niliona jinsi mwamko mkubwa ulivyo sasa hivi kwa dini yetu. Kwa hivyo yote hii ni kwa sababu ya juhudi zenu. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kukushukuruni na nikuombeni tuendelee katika miezi inayofuata.
Sisi sote Mheshimiwa, tukuhakikishia ambao tuko hapa tunazungumza lugha moja, wenye mawazo mamoja, na sote ambao tuko hapa Mheshimiwa, nikuhakikishie tunakwenda sambamba na maono yako ya kutaka umoja, amani, utulivu, mshikamano. Sote sisi fikra yetu iko hapo hapo.
Ya man yara wala yura irhamna ala ma tara wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.